Kitu twende hapa Luanda. Mauaji, wizi kulia leo. Unafahamishwa kwamba
Shida yetu kubwa hapa Luanda imekuwa ni security. Hivi majuzi kuna mmoja wetu ameuawa hapa juzi. Hivi majuzi kuna mtoto alipigwa na risasi ambaye hatuelewi imetoka wapi. Hivi majuzi kuna watu wamenyang'anywa mali yao wakitoka kwenye benki na mambo mengine hapa. Mtu ambaye anaua kwa upanga anastahili akufe kwa nini? Kwa upanga. Mtu ambaye anaua kwa risasi. Halo? Mtu ambaye anaua kwa risasi inastahili pia akufe kwa nini? Kwa risasi. Manake dawa ya moto ni moto. Sisi hatuwezi ishi na uoga. Hatuwezi funga duka zetu mapema kwa sababu ya usalama. So we are saying that leo tuko tayari, kama askari hawatachukua jukumu, tupatiwe nafasi tufanye kazi yetu.
Patrol tutaiweka katika hali ya ukakamavu na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mwananchi, community policing, kwa sababu wale wahalifu wako ndani ya mwananchi. Watu kadhaa wamenaswa, wale waliweza kuibia nyinyi na wamepelekwa kotini, wako kotini.
Nyamaza watu wangu wakiuawa kama wanyama, si namna hiyo? Inabidi tuongee ukweli na ukweli utatuweka free. Kwa hivyo Bwana OCPD, nimekueleza leo hii kwamba sisi wananchi tumechoka na askari wako ambao kazi yao ni kuchukua hongo kwa wananchi na wapeani usalama. Sisi wananchi tumechoka na askari wako ambao kazi yao ni kuhangaisha wamama na vijana kwa vitu ndogo ndogo kama pombe na chang'aa na kusahau wale sugu ambao wanatusumbua. Demanding that we need a report kujua kwamba kile kilimaliza Charity juzi na Wamboi kule chini na Philip na wengine ni nini.
Wafanyabiashara wetu wasifunge biashara saa 12 kwenda nyumbani.
Sisi wamama ni kiumbe kidhaifu na tunashangaa vile tunauawa kwa bunduki baada ya upande wa biashara. Hapo ndio sisi tunategemea. Wengi wetu hatujaajiriwa.
Huyu kijana ambaye alikuwa amebeba huyu mfanyabiashara aliuliwa ni ndugu yangu kwa damu. Huyu kijana ako na hakika gani ya usalama hata kuja kutafutwa na wale wauaji ambao mpaka sasa hatujui ni akina nani?
Naweza chukua nyanya nifungie hapo, nikikuja kesho yake nakuta nyanya imeshaibiwa. Hao askari kila siku wanatuhangaisha kwa soko. Tukifunga nyanya kwa makaratasi wanatushika. Mtu anakufikisha pale kwa kona anakuambia utoe 1,000. Na hiyo 1,000 utatoa wapi?